Mfalme Ahasuero ameoa mke wake wa kwanza, kwenye kitabu cha Esther hiyo story ipo, alikuwa anaitwa Vashti. Alitaka siku moja baada ya kuita baraza la wazee wake na kwenye kabineti yake, baada ya mfalme kufanya kikao chake, akataka wenzake wamsalimie mke wake ambaye ni mzuri. Vashti alikuwa na wanawake wenzie mahali pengine. Biblia inasema yule mama alipoitwa na mfalme kuingia kwenye nyumba ya mfalme ili awasalimie wazee, yule mama alikataa kwenda. Nilikuwa nataka kukumbusha point niliyokuachia nayo njiani kabla sijakusisitiza priorities, kwamba inawezekana wewe na mwenzi wako ni marafiki sana na mnajuana sana na unayajua madhaifu yake mengi na unajua kabisa hastahili kuheshimiwa, lakini fact ya kwamba unaendelea kukaa nyumbani kwake, jifunze kumheshimu mbele za watu. Zozana naye ndani kama unataka. Nitakueleza kwa nini. Najua hapo nataka kusema hivi, mbona yeye aniheshimu mbele za watu? Nitakuelekeza cha kufanya. Never in your life usibadilishwe ubora wa moyo wako kwa sababu ya upuuzi wa mtu mwingine. Wengi nyinyi mlioko kwenye mahusiano, mioyo yenu inabadilishwa kwa sababu ya karakta ya mtu. Yaani mimi mwanaume, kama karakta yangu ni mbaya, haitakiwi kukubadilisha wewe karakta yako, kwa sababu watu wote wasio wema hawanaga maisha marefu. So never in your life usiharibu ubora wa moyo wako kwa sababu ya changamoto ya mtu mwingine. Unaweza ukawa hapo unafikiria moyoni mwako kufanya ujinga kwa sababu umemuona mwenzako amefanya ujinga. Kwa hiyo inakuondolea wewe thamani ya kujiona una thamani, na unajiuliza maswali, hivyo mimi amenionaje? Hivyo mimi amekaje? Na kuponya dada yangu ambaye umewahi labda kuwa cheated, na kuponya na kusaidia. Udhaifu wa mtu mwingine au ujinga wa mtu mwingine usibadilishe karakta yako wewe njema, kwa sababu karakta yako wewe humlipizii mume wako, karakta yako wewe mwanao anaihitaji.
Wanawake ni nguzo kubwa.
MwanamkeWaShoka2023.
Umejitafuta, umejipata. Sasa chukua code.